Imani yangu buheri wa afya, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, moyo maridhawa katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo kutokea hapa hapa Minitalk, na mimi msomaji wako ni Ismail Ibrahim. Karibu. Walimu na wanafunzi wa Almadrasati Taqwa ya Chuini wameshukuru taasisi ya Direct Aid kwa kuwajengea miundombinu ya maji safi na salama. Leila Hamisi ametuandalia habari hii.
Shukrani hizo wamezitoa huko katika madrasa yao Chuini, wilaya ya Magharibi A, mkoa mjini Magharibi Unguja, wakati walipokuwa wakizungumza na vyombo vya habari wakiwa katika ufunguzi wa kisima hicho, ambapo alisema awali walilazimika kutembea masafa marefu kutafuta huduma hiyo muhimu, hali iliyopelekea wanafunzi kukosa kusoma kwa wakati muafaka.
Msaada huu azidi kutuzidishia, kwa sababu maji kwanza tulikuwa hatupati, tunatoa watoto hapa tunaenda barabarani. Watoto wakitaka kuenda chooni ibidi kwanza watoto wote tuwatoe kwanza, waende wakachote maji ndio tuanze masomo yetu. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru Allah sihaba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu alitusaidia msaada huu, alompa wepesi akaja mpaka hapa akatusaidia msaada wetu huu. Tunampa pongezi, azidi na yeye kupata mafanikio kuzidi baada ya hapa alipotusaidia, azidi na yeye changamoto atuzidishie. Kuwepo tutajitahidi na waliopo karibu na walimu tukiwasia hatupo, maana kwa sababu hapa ni mtaani, lazima patakuwa na changamoto ya watoto wadogo wadogo. Watakapokuwepo watoto wadogo, lazima tutakuwa na sisi changamoto ili wasituharibie. Maana kuna wengine watoto wengine wana akili zao, lakini kuna wengine hawana akili, ni wadogo sana.
Wingi wa shukurani kwa mfadhili wetu huyu ambaye ameiona changamoto ambayo tulikuwa nayo hadi akaja hapa na kuweza kutusaidilia kutuchimbia kisima hichi. Sisi tunasema alhamdulillah. Chukua dhima sisi walimu pamoja na viongozi wa madrasa pamoja na wazazi wa mtaani ambao wapo karibu kuhakikisha kutunza mazingira, kwa sababu hapa kunahitaji utunzaji wa mazingira. Mifereji hii, watoto ni wadogo hawa, wengine hawafahamu chochote. Kwa hiyo kinyume na kutunza mazingira yaweza pakatokezea maharibiko. Kwa hiyo tunawaahidi wafadhili ya kwamba tutajitahidi kusimamia harakati hizi.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la kusaidia jamii la Direct Aid, Sheikh Ayman Mohamed Kamaluddin, afisa kutoka shirika hilo Sheikh Mohamed Zahor, amesema kisima hicho kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania, hivyo ni vyema wakazi hao kuthamini mchango huo kwa kuitunza miundombinu ya kisima hicho ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Tupo katika eneo la Chuini, sehemu ambayo ipo madrasa, na tumechimba kisima katika eneo hili ili kuondosha kero za wanafunzi ya usumbufu wa maji, pia pamoja na wananchi ambao wapo katika eneo hili, tukiwa tunaunga mkono juhudi ya serikali yetu Mapinduzi Zanzibar ya kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo tuko hapa na tumetumia gharama milioni 10,500,000 kwa ajili ya huduma yote mpaka kukamilika kwa kisima hichi. Tunaomba wananchi wakae pamoja na kuweka busara zao juu ya kuendeleza huduma hii iweze kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu ikidumu kwa muda mrefu itaweza kuwasaidia, na ikiharibika watarudi katika shida ambayo walikuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo tunaomba wajitahidi katika utunzaji.
Leila Hamisi, MiniTalk TZ.
Asante sana Leila Hamisi kwa undani wa habari hiyo. Na tukielekea sasa huko ughaibuni, Umoja wa Afrika waiombea mamilioni Somalia. Tupate undani wa habari hii.
Umoja wa Afrika umeomba kiasi cha karibu dola milioni 90 kwa ajili ya kufanikisha mpango wa ulinzi wa amani wa Somalia, ambako ina jeshi lake lenye kukabiliana na kundi la Al-Shabaab. Kamishna wa Umoja wa Afrika katika masuala ya siasa, amani na ulinzi amesema jeshi la Umoja wa Afrika lenye wapiganaji zaidi ya 1900 halitoweza kutekeleza vyema majukumu yake na kuwasaidia Wasomali kama kiasi hicho cha fedha hakitaongezwa na wafadhili. Ikumbukwe tu mwaka mmoja uliopita Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha mpango wa mpito wa Umoja wa Afrika nchini Somalia unaojulikana kama ATMIS kwa lengo la kusaidia Somalia hadi pale jeshi lake litakapokuwa na uwezo wa ukamilifu kwa kudhibiti hali ya usalama ya kitaifa hadi mwishoni mwa mwaka 2024.
Na Korea Kusini na Marekani zimezindua mazoezi makubwa ya pamoja ya jeshi yenye kuhusisha meli ya kivita ya Marekani. Mazoezi hayo yatafanyika siku moja baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu. Jeshi la Korea Kusini limesema takriban wanajeshi 1200 kutoka nchi hizo mbili watashiriki katika mazoezi hayo. Aidha, kutakuwa na meli za kivita 30, ndege 70 na magari 50 ya kivita. Masaa machache baada ya meli ya kivita kutia nanga, Korea Kaskazini ilifyatua makombora 4 kutoka katika pwani yake ya mashariki. Korea Kusini ilisema hatua hiyo inaonyesha wazi upinzani wa mazoezi yake na Marekani. Wanajeshi wasiopungua 10 wameuawa kwenye mapigano ambayo yamezuka upya nchini Yemen, duru za kiusalama zimeliambia shirika la habari la AFP. Hayo yamejiri licha ya juhudi za kidiplomasia za kusitisha vita hivyo ambavyo vimedumu kwa muda mrefu kwenye taifa hilo maskini zaidi katika ulimwengu wa Kiarabu. Mapambano yalitokea katika mkoa uliozalisha mafuta wa Marib ambao pia ni mojawapo ya maeneo makuu ya mapigano ya mara kwa mara tangu mwaka uliopita. Wanajeshi 10 wamethibitishwa kufariki kwenye mashambulizi hayo pamoja na idadi isiyojulikana ya washambuliaji. Fatma Omar, MiniTalk TZ.
Na tukirejea hapa visiwani Zanzibar, wanafunzi wa skuli mbalimbali nchini wameshauriwa kushiriki katika mashindano ya Olympia ili wapate kuonyesha vipaji vyao vitakavyowezesha kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano mbalimbali. Tupate undani wa habari hii.
Akizungumzia kuhusu mashindano hayo, mmoja wa walimu wa Lera School, Mwalimu Kajol, amesema Olympia ni moja kati ya mashindano ya kimataifa ambayo yameandaliwa na taasisi ya Kimarekani kwa lengo la kuwahamasisha watoto kushiriki katika mifumo mbalimbali ya watoto walioko maskulini na hata walioko nje ya maskuli kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kujiamini na pia kupata nafasi ya kuwa na uwezo wa kuzungumza mbele za watu.
Olympia is one competition that is held internationally. It is organized by an American institute, and we encourage our children to participate in programs that are not just held in school but also outside, as it helps them build their confidence, also gives them a vast opportunity to grow, and on top of that, it also builds their confidence. This Olympia competition that we held, it was organized specially to help children gain their confidence in public speaking, in areas about general knowledge, and also in debate. I am glad that our children participated. It gave them a platform to show their talent, and I hope we do participate in much more competitions.
Nao wanafunzi walioshiriki katika mashindano hayo wanaelezea namna walivyonufaika kupitia mashindano hayo.
Grade 4, I'm here to talk about the Olympia Global Challenge. I entered it on March 11th and I finished at March 12th. I'm here to tell you you should enter the Olympia. It is a fun experience.
I'm 11 years old and I won a gold medal in Olympia competition, and I am proud to be in Lira School.
In participating Olympia competition, first of all, I would like to thank my Lira school, my teacher and my parents who helped me to be the winner in gold medal.
Olympia ni shindano la kimataifa linalowahusisha watoto wa maskulini kuanzia umri wa miaka 9 hadi miaka 18 lenye lengo la kuhamasisha udadisi wa akili kwa wanafunzi wanaoshiriki mashindano hayo. Leila Hamisi, MiniTalk TZ.
Na mpaka kufikia hapa tumefika tamati ya taarifa yetu ya habari kutokea MiniTalk, lakini usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la MiniTalkTz. Lakini kama ilivyokuwa ada na kanuni, tunamalizia na usemi unaosema ya kwamba siku zote dhahabu ndio inatiliwa mashaka na sio chuma. Mimi ni Ismail Ibrahim, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Alamsiki.